Ambapo tunaelezwa waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Masauni ametoa siku 7 kwa jeshi la polisi kuwakamata watu wote waliohusika katika matukio ya uvamizi maarufu kama Panya Road. Kisa Daniel ana taarifa hii.
Masauni ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa Chanika na Zingiziwa jijini Dar es Salaam, huku akiwasisitiza wananchi kushirikishwa zaidi katika maamuzi yanayofanywa na viongozi.
Kwa muda wa siku 7 muhakikishe hawa waliofanya matukio hawa wa hapa, wa kule Kunduchi, wote wanakamatwa. Lakini na kudhibiti kwa maana ya wale ambao watarajiwa, kuna wengine huko, kuna vijana wanakaa huko wanafikiria fikiria, wanaanza kukamatwa kabla hajaanza kumdhuru raia wote wa nchi hii.
Akizungumza katika mkutano huo, Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro ameeleza kuwa matukio kama hayo kutokea katika eneo analoishi yeye ni kumdhalilisha yeye, huku akiahidi kuwa utatuzi wa suala hilo utapatikana.
Mahali ambapo anatokea IGP kufanya matukio ya ovyo namna hiyo ni kumdhalilisha IGP. Mheshimiwa Waziri ana mambo mengi ya kufanya, Mheshimiwa Rais ana mambo mengi ya kufanya. Kwa nini tumpe shida ya kufikiria Chanika?
Kwa upande wao, waathiriwa wa matukio ya uvamizi Chanika wameiomba serikali kuwasaidia kulipia gharama za matibabu, huku wao wakiahidi kuimarisha ulinzi shirikishi. Aidha, wamebainisha kuwa wamekubaliana kwa sasa majukumu makubwa wamepewa polisi watakaoshiriki kikamilifu kufanya ulinzi shirikishi katika kila mtaa, sambamba na kusogezewa kwa huduma za mahakama Chanika.
Hili ni ombi, logistics zifanyike, basi huyu hakimu atoke kule haje kata ya Chanika, kata ya Pugu, yoyote whatever. Na pia tuna mahakama inayotembea ipo hapa, inakuja Alhamisi na Ijumaa, basi wapewe mamlaka waje, ili kwa maana siku hiyo ni siku ya kuwahukumu watu wasiolinda ulinzi shirikishi.
Kwa kweli sisi wazazi tunaathirika sana, watoto wetu tunaumia sana. Watoto wanavuta bangi, wanavuta makoken, tunawaona, inatuuma. Wazazi tunaumia kama karanga, watoto wetu wanavuta bangi, tunasomesha kwa shida, wanamaliza vyuo, ajira hakuna. Basi angalau wakae wafanye biashara tu nyingine, wanavuta mabangi kwa sababu wana stress.
Mimi kama mimi sina kazi, sina mume, sina kitegemezi lolote ambalo nategemea. Wana ndugu ndio hivyo washasaidia, palipobakia sijaelewa nafanyaje. Naomba serikali nisaidie. Mimi nakuta kama vile niko peke yangu.
Na mtazamaji, bila shaka jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kama ambavyo unaona waziri IGP wameendelea kufuatilia swala hilo. Naam, turejee hapa tukielezwa Shehe Mkuu na wa Tanzania Mufti Abubakar Zubeir ameongoza swala ya Idi el-Fitri ambayo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshiriki. Mufti amewataka Waislamu nchini kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi kikamilifu na kupuuza maneno ya uvumi ambayo yanalenga kuidhoofisha zoezi hilo kwa Waislamu. Taarifa David Gumbo.